Arkibishi kabisa, karibu ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Sasa hapa tutakwenda kumfahamu alimaarufu msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili afahamikaye kama vile JOEL LWAGA. Sasa kipindi hewani ni Profile, karibu na uweze kusubscribe na turn on notification. Sasa huyu ni msanii ambaye amechukua umaarufu mkubwa zaidi nchini Tanzania, na hii ni kwa huduma yake ya kuweza kutoa neno la Mungu kwa njia ya nyimbo za Injili. Sasa na huyu ni msanii ambaye yuko chini ya record label ambayo inafahamika kama vile Heaven Culture on the Yes, na hii kifupi chake ni HCE. Huyu ni mwanaume na ambaye amekwisha wahi fanya vitu vikubwa zaidi pindi ambapo anashughulikia mziki wake na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda barabara kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kiliweza kufanya hata baadhi ya wasanii wengine basi kuweza kujisikia vizuri maridadi pozi pozi kabisa. Aliweza kuzaliwa lakini pia alikuzwa kwenye familia ambayo moja kwa moja ni ya Wakristo, sasa huko Dar es Salaam. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba JOEL LWAGA hakukuwa na bahati tu akaenda kuimba nyimbo za Injili, bali pia ameweza kulelewa kwenye familia ambayo kuna chimbuko la Ukristo ndani yake. Hichi ni kitu na ambacho ni kizuri, hichi ni kitu ambacho kimekaa poa kabisa, kama tu ilivyo mimi. Mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo na nimekuzwa kwenye familia ya Kikristo. Ari maarufu. Basi tuweze kuendelea na historia ya Bwana JOEL LWAGA. Basi ameweza kukaa kwa industry ya muziki ama ameweza kukaa kwenye kiwanda hiki cha muziki kwa takribani miaka 7 sasa, lakini pia amekwisha fanya baadhi ya nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia zilikuwa maarufu sana. Na huyu ni msanii ambaye anafahamika zaidi kwa vigongo, mfano kama vile Sitobaki Kama Nilivyo, Umejua Kunifurahisha, Yote Mema, Nafasi Nyingine, Pendo, Sitoogopa. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa arkibishi kwa mstari ambao umenyoka kabisa, ni jambo ambalo ni zuri. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwa sababu JOEL LWAGA ni msanii ambaye ni mzuri, lakini pia ni kimoda cha mziki wa Injili, pia anajua kuweza kuandika, lakini licha hivyo ni msanii ambaye yuko vizuri kwenye kucheza vyombo vya mziki, mfano kama vile piano. Sasa ni msanii ambaye anaipatia vizuri, lakini pia anafanya vizuri katika swala zima la kuweza kuicheza piano. Sasa utaweza ukaona kwamba ni msanii ambaye ali maarufu kabisa, lakini pia ana uwezo mkubwa. Sasa siri ambayo ipo kwenye uandishi wake wa nyimbo za Injili ni kwamba ni msanii ambaye anaandika nyimbo zake za Injili, na hii ni kwa sababu moja kwa moja ana ujuzi mzuri kuhusiana na mazingira yale ya kimungu, na hii inamwezesha zaidi kuweza kupata hamasa ya kuweza kutuandikia nyimbo nzuri arkibishi ambazo zinakuwa zinafanya poa zaidi katika platform mbalimbali, lakini pia na kusambaa East Africa ama Afrika ya Mashariki. Sasa kwa hiyo utaweza ukaona kwamba ni msanii ambaye anafanya poa kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja tuweze kuangalia, je, amefanya mambo gani makubwa kwenye upande huu wa huduma ya Injili ama kusambaza neno la Mungu. Huyu ni msanii na ambaye basi moja kwa moja ameweza kufanya vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku aliweza kupata kupenya hadi nje ya Kenya, aliweza kupenya hadi nje ya Tanzania, na hii ikaweza kufanya basi Kenya waweze kumtambua vizuri zaidi ilipokuwa mwaka 2018, na hii ikaweza kufanya aweze kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya nyimbo za Injili. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni vitu na ambavyo ni vikubwa aliweza kuvifanya, na Mungu kweli aliweza kumfunulia njia na akapata maono makubwa na kuweza kufikisha ujumbe hadi nje, na hii ni kutoka ndani yake, na yeye kama alivyosema kwamba Mungu ameweza kuweka ujumbe ndani yangu, na ujumbe huu basi ninapoutoa nje basi inakuwa ni baraka kwa wengine. Sasa kwa hiyo ni kitu na ambayo imekaa poa maridadi, pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo utaweza kuona, lakini pia utaweza kufahamu ukweli huu kuhusiana na kipaji chake na ukubwa ambao anao, na hii ni kupitia tuzo ambazo amekwisha wahi kuzipokea. Unaweza ukaona aliweza kupokea tuzo mfano kama vile East African Male Artist of the Year mwaka 2019, akaenda tena na akashinda tena na tuzo nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Maranatha Global Worship Music Award Best Petition Song. Na hii ilikuwa ni nyimbo mfano kama vile Sitobaki Kama Nilivyo. Hii ni nyimbo ambayo moja kwa moja basi iliweza kumwingiza katika tuzo hiyo ya Maranatha Global Worship Music Award Best Petition Song, na hii ilikuwa ni nyimbo bora. Hii ilikuwa ni nyimbo murwa maridadi. Joel Lwaga elimu yake basi ni elimu ambayo ni kubwa zaidi, na ameweza kuchukua bachelor ya degree ambayo ni ya uchumi. Kwa hiyo ana degree yake kubwa ya bachelor ya uchumi, yaani hii tunasema ni degree ambayo ni ya kibabe zaidi. Hii ni kubwa, imekaa pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameweza kusoma, lakini pia elimu yake imeweza kumsaidia zaidi. Lakini licha ya hivyo na kusoma, hakuweza kuitumia elimu yake ambayo amesoma, na hii ikaweza kumwingiza moja kwa moja kwenye muziki, aweze kuitangaza neno ya Mungu kwa njia ya muziki. Ni kitu ambacho kimekaa poa, na kweli Mungu ukiwa unamtumainia kwa njia yoyote ile, basi moja kwa moja anakubariki na unaweza kufika pakubwa zaidi. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa vizuri. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Joel Lwaga basi ameweza kufanikiwa kuvitunza, siri ya kuweza kuwa na mahusiano, lakini pia siri kuhusiana na maisha yake hasa zaidi ya uchumi na mapato. Hivi ni vitu na ambavyo ni vikubwa ambavyo asilimia kubwa ya wasanii wengi huwa wanashindwa kuweza kuficha, wanashindwa kuweza kutunza siri zao kuhusiana na maisha yao binafsi, hasa maisha yale ya vitu ambavyo wanamiliki, lakini pia na vitu ambavyo walikwisha wahi kuvifanya. Kwa msanii Joel Lwaga basi kwake imeweza kuwa ni kitu ambacho ni rahisi na nyepesi mno, basi akaweza kutunza siri kuhusiana na maisha yake binafsi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunamfahamu yeye kama yeye kwa baadhi tu ya mambo ambayo yanakuwa ni ya wazi wazi ya kuonekana. Sasa ni kitu na ambayo ni kubwa, imekaa arkibish maridadi pozi tena pozi kibisha. Na huyu alikuwa ni kimoda wa muziki aitwaye Joel Lwaga, muziki ule wa injili ama neno la Mungu kwa njia ya muziki. Sasa na mimi nikutakie kila laheri, sina la ziada. Hivi namaliza tena, nasema asante, asante, asante sana kwa kuwa na mimi na kunipa muda wako, kwa sababu muda wako ni kitu na ambacho ni kikubwa. Basi moja kwa moja mimi nikuage niseme bye bye, tukutane tena katika profile nyingine hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Sasa nikuage niseme bye bye.